Ndugu zangu, wengine tunajisahau sana, tunapata saa nyingine simu nyingi sana, "Shekhe, mimi wazazi wangu wamefariki, lakini nilikuwa sina mahusiano nao mazuri, nifanye nini?" Ameshajitambua. Utamjibu, utamwambia nini? Unamwambia tu bana, it's too late bana, umechelewa, siwezi kukusaidia, nitakwambia nini? Kwa sababu ni makosa makubwa, umechezea fursa, umeharibu uhusiano na wazazi wako, wametangulia mbele ya haki, umeshindwa hata kuwaomba radhi. Mimi nitakusaidia nini kama kiongozi wa dini? Sina cha kukwambia, kwa sababu uliwakosea. Aliingia mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, je, kuna kitu kimebaki kwa wazazi wangu wawili ambao wametangulia mbele ya haki niwafanyie baada ya kuwa wameshakwenda mbele ya haki? Kuna kitu kimebaki? Huyu ni kijana mzuri, alikuwa anawafanyia wema wakiwa hai na wamefariki, anauliza tena afanye nini? Sio huyu ambaye amewavunjia haki zao halafu leo anauliza apate jawabu rahisi. La, huyu aliwafanyia wema. Wema mwingi unaweza kuwafanyia, kuwaombea dua wazazi wako wawili kila wakati, na kuwaombea maghfira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kutekeleza maagizo yao baada yao, na kuunganisha undugu ambayo amekuachieni. Haya ndio mambo ya msingi unatakiwa uyafanye na uendeleze, ili uendeleze wema uliokuwa ukimfanyia mzazi wako au wazazi wako. Lakini vile vile wakirimu marafiki wa wazazi wako unaowafahamu baada ya wazazi wako kuondoka. Huu ndio usia ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa sahabi aliyokuwa akiwafanyia wema wazazi wake na akataka kujua kama wema unaendelea, na ndio usia ambao mimi na wewe tunatakiwa tuufanye kama wazazi wetu wote au mmoja wao ametangulia mbele ya haki. Hivi ndio vitu vya kufanya, ndugu zangu Waislamu, ili kuendeleza haki za wazazi ambazo wametuachia.
Hii ni Redio Kiblatain FM, sauti ya hekima.